Nasemaje bwana Nasiri? Kimtazama Ramovic, mtihani wake wa kwanza huu leo.
Ya, na ana siku chache, siku ambazo hazimtoshi kocha yoyote duniani kuimplement vitu vyake vyote kwa wachezaji wake. Unahitaji time fulani hivi ambayo wachezaji wanaweza akaelewa kila kitu ambacho unakihitaji, lakini kwa muda ambao umeupata ni mchache sana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwenye mechi ya leo anahitaji zaidi msaada kutoka kwa wachezaji wake, discipline ya mchezo, kufanya baadhi ya vitu kwa usahihi mkubwa sana. Hii ni mechi ambayo ina maana kubwa sana kwa Young Africans. Kwanza ni mechi ya nyumbani, na kwenye group stage mahesabu ni mazuri sana, na mara nyingi timu huwa zinajitetea zaidi zikiwa kwenye viwanja vyake vya nyumbani. Kuna mechi tatu ambazo Young Africans watacheza wakiwa kwa Mkapa hapa, na kwa kuanzia ni mechi ya leo dhidi ya Al Hilal, na kwa mahesabu unatakiwa uvune walau alama zote 9 katika michezo hii.
Oh. Ili uende robo finali.
Yes, katika hii michezo ambayo utakayokuwa nyumbani. Ukishakuwa ugenini, of course inawezekana, na Yanga amevuna matokeo mazuri akiwa kwenye ardhi ya ugenini sana tu, lakini base yako kwanza inatakiwa iwe hapa nyumbani. Hakikisha unashinda kila mchezo ambao upo kwenye uwezo wako, then uko ugenini hata ikitokea zinatokea sare sare, inakuwa ni zile alama za kuongezea kwenye alama nyingi ambazo umezivuna hapa nyumbani. Then Yanga ametoka kupoteza mechi mbili mfululizo, kwa hiyo obvious upepo kwenye klabu yao hivi sasa sio mzuri. Wanahitaji alama tatu za kusafisha upepo mbaya ambao unapita kwa siku za hivi karibuni, na namna pekee ya kusafisha huu upepo ni kwa kushinda mechi.
Ndio.
Kama una drop tena alama, maanake unatengeneza tena pressure nyingine juu ya pressure ambayo ishazalishwa kwenye hizo mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana, ni mechi ambayo yenye thamani kubwa sana kwa Young Africans. Then coach ndio mpya, hajapata siku nyingi na hao wachezaji, kwa hiyo anahitaji zaidi msaada wa wachezaji wake, na of course Young Africans wana quality players wengi sana. Wanakutana na Al Hilal, Al Hilal ambayo ni timu imara, lakini Al Hilal hawapo kwenye level ya Al Ahly, timu ambayo ukikutana nayo kidogo lazima ikutisha. Nafikiri barani Afrika kwa timu yoyote itakayokutana na Al Ahly lazima urudi mguu mmoja nyuma, ukijua kwamba hapa nakutana na mtu ambaye amenizidi sana. Lakini Al Hilal of course nao wanatoa ushindani mzuri sana kwenye hii michuano, na mara kadhaa kuvuka kwenye group stage kwao sio story mpya, lakini sio kwamba ni wakubwa kwenye level ambayo unaweza kusema ukaona, of course wana budget nzuri, wana wachezaji wazuri. Unaona hata jinsi ambavyo wanataja wachezaji mmoja mmoja, wana wachezaji wazuri sana. Walikuja hapa kucheza na Simba mechi ya kirafiki, unaona hata goli ambao walifunga Serge Poku, yule winga wao ambao walimtoa ASEC, na ni mchezaji ambaye alitajwa sana na vilabu vyetu hapa vya Tanzania, lakini ameishia kwenda Al Hilal.
Miaka 23.
Ni kwa ajili wanaweza kuvuta wachezaji wazuri licha kwamba wana matatizo nchini kwao ya kiusalama, lakini bado naona wanaweza kustahamili na kubaki kwenye njia nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri hii ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa kocha atahitaji zaidi msaada wa wachezaji wake, na wachezaji wa Young Africans wanatakiwa kutambua thamani ya hii mechi. Ni mechi ambayo wakishinda itawashushia pressure, watakuwa wameanza vizuri mahesabu yao ya kuisaka robo finali, lakini wakishinda itakuwa inasafisha hali ya hewa mbaya ambayo imetokana na kupoteza mechi mbili mfululizo.
Kwenye ligi.
Yes.
Sawa. Bwana Bangira, unasema?
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.